Ni Miss Tanzania wa mwaka 1999 na anaendesha kipindi maarufu sana nchini Tanzania cha Mimi na Tanzania. Karibu sana Hoyce. Tukianza na hoja hiyo ya ulimbwende hasa, wanaharakati wengi wanasema lina utata. Wewe unasimama upande gani hasa ukitizama kwamba warembo wanawake kuonekana kama wanatumiwa kusimama pale?
Salim, mimi naliangalia hili kwa sehemu mbili kama sarafu. Upande wa shilingi kuna upande wa mwenge na upande wa kichwa, kwamba inategemea unavyotaka kulitumia. Mashindano ya urembo yamewekwa kwa sababu ya kusaidia warembo, urembo uwe na malengo, wanasema beauty with purpose. Kwa hiyo yale yakifanywa yakafuata zile sheria, akafuata mipangilio ya beauty with purpose, ule ni upande mmoja wa shilingi. Lakini yale yanapoonekana sasa kuwadhalilisha warembo ni pale waandaaji wanatumia pesa, wanatumia warembo kuandaa mashindano yale, alafu wanachukua pesa, alafu hawawaendelezi wale warembo, hawatumii urembo wale kuleta maendeleo ya nchi, kwa sababu warembo wanatakiwa wawe mabalozi wa nchi.
Lakini inaonyesha kabisa watu wengi pengine hawafahamu hili, kwa sababu urembo watu wanatizama ni kwamba tu mtu akishakuwa na msichana na sura nzuri na umbo zuri basi ndo mwisho wake pale.
Hiyo nakubaliana na wewe kwamba bado elimu inakuwa ni ndogo. Watu wanaona urembo tu wakati wa mashindano, na hii inatakiwa tutumie sasa hii mitandao iliyokuja sasa hivi, mitandao ya kijamii, kusudi watu wengi wasome, na tusiongelee tu kwa Afrika, ni kwa dunia nzima. Lakini warembo ni urembo, mrembo ukishachaguliwa unatakiwa uwe balozi, uwe mmoja wa watu unayeleta matumaini katika jamii yako, katika maeneo mbalimbali ya jamii, kuongelea wanawake wanaonyanyasika, watoto wagonjwa, watoto wanaonyanyasika, kuna unyanyasaji mkubwa sana Afrika, vitu kama hivyo, kufanya mipango ya kupunguza njaa duniani, vitu vingi vipo katika kuleta urembo. Kwa hiyo elimu itolewe na Watanzania
Lakini watu wanaotizama nyinyi sasa, nyinyi mnasaidia kutoa hiyo elimu.
tunatoa elimu, na ukiangalia tunaongelea sana, tunaenda kwenye vyombo vya jamii tunaongelea, tunakwenda kwenye mawebsite yetu, tovuti mbalimbali. Lakini vile vile wakati tunafanya haya mashindano tunaelimisha wazazi kwamba tunachukua huyu msichana, na msichana asije pale kama anataka kushiriki aende ashinde, wanasema kuuza sura au kushinda, alafu apate zawadi aondoke. Hatuwataki wale wasichana waende wakakae, bado hawajajua wanatakiwa kufanya nini. Wale wanatakiwa wawe mabalozi wakati wanakuja kushiriki urembo.
Na kimataifa, kwa nini nchi zetu hazifanyi vizuri sana katika ngazi ya dunia?
Salim, nikwambie ukweli, mashindano ya Miss World, ya mashindano ya dunia hayo, Tanzania tumeingia bado ni wachanga sana. Sasa hivi tuko hatujafika miaka 30, tuko miaka 20. Kwa hiyo bado unaambiwa, wanasema Miss UK, Miss England alishinda mara ya kwanza ni baada ya England kushiriki zaidi ya miaka 35 kushinda. Nchi 190, lakini hicho kisiwe kisingizio. Bado tumefanya vizuri. Miaka 10 na ngapi iliyopita, 12, tulikuwa na Nancy Sumari ambaye aliingia katika top 5 ya Miss World. Ni kubwa sana.
Swali.
Kwa hiyo
Kwa kifupi kabisa tuambie sasa hivi unafanya shughuli gani?
sasa hivi mimi ni mkuu wa mawasiliano wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, lakini vile vile naendesha kipindi cha Mimi na Tanzania, kipindi cha jamii kwa muda wangu mwenyewe, na vile vile ni mama wa mtoto mmoja, ni mke, na nashukuru kuwa mfanyakazi wa jamii kwa vitu mbalimbali.
Asante sana. Hujabadilika kabisa tangu 99 ulivyosimama pale ukipewa lile taji.
Asante sana. Nashukuru.